Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Paula. Jamani, hii ni movie ambayo kwa kweli ukizubaa tu kidogo basi unakuta huielewi kabisa. Hii ni movie ambayo inatakiwa makini wa hali ya juu kwa sababu hawa watu bwana wameamua kuiteka mitandao ya kijamii. Juzi nimekuletea taarifa kwamba Paula kamwanifollow mama yake mzazi ambaye ni Kajala. Jana nikakuletea taarifa kwamba Kajala pia kamwanifollow mtoto wake ambaye amemzaa mwenyewe Paula kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini vile vile Paula hakuishia hapo, akafuta lile jina la Kajala kwenye akaunti yake ya Instagram kama mama yake mzazi, kwa sababu ilikuwa ni daughter of Kajala Frida and Majani, lakini kwa sasa hivi kabakiza tu daughter of Kajala, no, daughter of Majani, ile Kajala Frida kaitoa. Kwa maana yake ni kama vile alimkataa mama yake, unaona bwana. Sasa hivi kinachoendelea, kwa sababu alikuwa kimya, mchezo kwa umeishia hapo, watu wakaanza kumpa hongera sana Paula kwamba bwana, ni kweli kama mtoto lazima uumie moyo wako, kwa sababu unamwona mama yako ni kama vile amepotea kurudi kwa mwanaume ambaye alitaka kutembea na mtoto wake. Lakini vile vile Kajala Masanja watu wakawa wanamtupia lawama kwamba anamwaibisha mtoto wake kwa sababu ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya kwa sababu ya tamaa yake ya mwili. Kwa hiyo watu wakawa wanamwambia Kajala afikiria kwa upande mwingine kwamba Paula pamoja na HARMONIZE watakuwa wanaonanaje mle ndani, watakuwa wanazungumza vipi, watakuwa wanasalimiana vipi, kwa sababu ni watu ambao kwa namna moja au nyingine waishaoneshana utupu tupu zao, hasa baba alishamuonesha mtoto utupu wake. Kwa hiyo watu wakawa wanamlaumu sana Kajala na nini na vitu kama vile. Kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba mambo wamesha solve. Mambo wamesha solve. Paula pamoja na Kajala sasa hivi mambo yako shwari. Kwa hiyo manake inawezekana Kajala kaweza kueleweshwa kaweza kukalishwa chini na kueleweshwa kwamba mama labda anarudi kwa HARMONIZE kwa sababu zipi, mama kaamua kurejea kwa HARMONIZE kwa sababu zipi, na mtoto akawa ameelewa. Ndio maana sasa mambo yakaweza kuisha. Sasa hivi ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Paula utakuta tayari kamfollow mama yake, lakini vile vile ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala kamfollow mtoto wake the real Paula Kajala. Kwa hiyo mambo yameshakaa poa, mambo sasa hivi ni bulbul, na sijui ni kwa nini waliamua kujanifollow. Huenda wote walikuwa na hasira kwamba mtoto anataka ampande mama kichwani na mama akaona siwezi kupandwa na mtoto wangu kichwani. Kwa hiyo wote wakawa wamejipiga block. Lakini kwa sasa hivi mambo yamekuwa shwari na wapo tayari kabisa kuingia kwenye familia ya HARMONIZE wote wawili. So huyu hapa akaja akasema kwamba hizi ni kiki tu bwana, niko zangu Mwanza na enjoy na Simba. Kwa sababu kwamba kazi tunayo jamani, kwa sababu kwamba du wambea tumechoka sana kipindi hiki. Umeingia sasa kwamba hizi ni kiki tu, hakuna kitu wanataka kuzungumziwa, maana nyota zao ni muda zilipotea, kama zilipooza kama maji ya mtungini. Hapa mwingine akaja akasema kwamba wanawapa shida wambea tu, wenye akili zetu we know what's up. Akaja akasema wambea wataumbuka mwaka huu, kwa sababu kwamba kiki zitawaua kenge hao, kwa sababu kwamba ila Paula ni mzuri jamani, kwa sababu kwamba wambea mafriji yenu yana hayagandishi, kwa sababu kwamba mchezo usiuchezee wewe, kwa sababu kwamba familia ya mchongo hii, kwa sababu kwamba mama ni mama tu hata akiwa kiazi. Watu walikuwa wanamwambia Paula kwamba siku zote sikio aliwezi kuzidi kichwa Paula, mamako atabaki kuwa mamako tu, mamako hata kama akufanyie nini, mamako ni mamako tu. Mtu mwingine akasema mama waga akosei. Watu wakaweza kumvaa na kumwambia hapana bwana, hata mzazi waga anakosea, hata mzazi waga anakosea, lakini sema hakuna mtu ambaye anaweza akaziba nafasi ya mzazi wako.
Mzazi wako atabaki kuwa mzazi wako, hata kama ni mjinga, hata kama ni hana akili, lakini mzazi wako atabaki kuwa mzazi wako. Lakini kukosea anakosea. Kwa ile kauli ya mzazi akosei, watu wanasema anakosea, sema hakuna mtu ambaye anaweza akareplace ile nafasi ya mzazi wako kwenye moyo wako au kwenye maisha yako. Kwa sababu kwamba umbea kazi sana je, kwa sababu kwamba na kwake ahame, kwamba bwana mtoto kama kaamkana mama basi ahame na kwake. Ni kitu ambacho pia niweza kueleza na Together kipindi nawaletea taarifa ya kwamba Paula kama ni follow KAJALA, nikawa najiuliza kwamba sasa kama Paula amemfollow KAJALA na bado anaishi nyumbani kwake, hapo anaishiishije? Labda mama akachelewa kurudi nyumbani, Paula sana goma kumfungulia mlango, alimwambia kwamba kalale huko huko, au anapigiwa simu hataki kupokea. Mwingine akaja akasema kwamba mimi nilijua tu hawa wanatuigizia kenge kabisa, kwa sababu kwamba hamna familia hapa. Mwingine akasema kwamba ila mnapambana sana jamani, kwa sababu kwamba mtoto wa mbwa ni mbwa, kwa sababu kwamba mimi nilijua tu hawa wanatuigizia, kwa sababu kwamba wanatufanya mazuzu, kwa sababu kwamba hii ni kiki tu, tumezidi kuheshimu pesa, ya kwamba tuzidi kuheshimu pesa jamani. Kwa sababu kwamba kwani hawa wanajishughulisha na nini jamani, ili tuwe tunawafuatilia, kwa sababu kwamba watuchoshe na wao hovyo. Mwingine sasa kwamba watajijua michongo tu hapa mjini. Kwa sababu kwamba mimi niliwaambia jamani, hawa watu wanatuigizia. Mwingine akaja akasema du, wamefoliana kumbe. Wakaza kwamba kumekucha na makucha yake. Paula tu awe mpole, mama kashaamua. Watu wanasema kwamba Paula hapaswi kuingilia mahusiano ya mama yake hata kidogo. Aingilie kila kitu, lakini si mahusiano ya mama yake. Utaingiliaje mahusiano ya mama we mtoto wa kike bwana? Kitu ambacho watu wanaona kama Paula anataka kuwapanda wazazi wake kichwani, au sio? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.